Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Hii bwana ni moja kwa moja kumuhusu kuna bidada fulani hivi ambaye amepata umaarufu wa hali ya juu kwa sasa hivi huko katika mitandao ya kijamii ambaye anafahamika kwa jina la Madam SINYA. Huyu bidada bwana amepata umaarufu tokea alivyokuwa anazungumza kuhusiana na kama unakumbuka vizuri, siku mbili au tatu zilizopita kulikuwa kuna mgomo wa wafanyabiashara kule Kariakoo, ambapo Madam SINYA alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwepo ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa tu Kariakoo. Yeye ni mfanyabiashara wa vipodozi. Kwa hiyo kwenye issue ya mgomo, kitu mpaka kilichopelekea mgomo ni kutokana na kwamba kodi za TRA zilikuwa ziko juu kiasi kwamba huyu Madam SINYA naye pia alikuwa ni moja kati ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanaathirika na hilo tatizo. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba Madam SINYA bwana amekuja kutrend pale ambapo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alivyokwenda kuzungumza na wafanyabiashara wa pale Kariakoo. So yeye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatoa hoja kuhusiana na kero ambazo zinawakabili kwa wakati huo. Sasa huyu yeye alipata umaarufu sana, watu walitokea tu kumpenda ghafla. Watu walitokea kumpenda ghafla. Sasa hii ilikuwa ni issue ambayo kiukweli imemfanya sasa hivi amekuwa ana trend sana huko mitandaoni kutokana na ucheshi ambao aliuonyesha mbele ya waziri mkuu, kutokana na kwamba yeye ndo alikuwa mtu pekee ambaye alithubutu kumuomba namba waziri mkuu kwa ajili ya kumpa detail nyingine za ndani kabisa kuhusiana na vitu ambavyo wao wanakabiliana navyo pale wakiwa kama wafanyabiashara pale Kariakoo. So huyu Madam SINYA bwana ametrend sana, na sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wakienda kufanya naye interview. Vyombo vingi vya habari vimekuwa vikienda kufanya naye mahojiano kuhusiana na vitu vingine mbalimbali, kwa sababu ameonekana ni msemaji mzuri au mzungumzaji mzuri, basi moja kwa moja amekuwa akipewa hizo fursa za kuzungumza vitu tofauti tofauti. Sasa kuna klipu ambazo zimekuwa zikitrend sana huko mitandaoni siku hii ya leo zinazomhusu huyu bidada anaitwa Madam SINYA, ambapo ameulizwa na kuwazungumzia pia wasanii wa Bongo Flava mbalimbali. Mmoja kati ya wasanii ambao amewazungumzia si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So Madam SINYA pia amemzungumzia Harmonize akidai kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao anawakubali kutokana na tabia zake, kwamba sio mkorofi, ni mpole na pia vile vile anajali sana watu pamoja na mashabiki zake. So Madam SINYA amemsifia hapa Harmonize na ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana. Nataka hapa umsikilize, alafu tuendelee kuangalia maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Madam SINYA huko mitandaoni siku hii ya leo. So huyu bidada bwana, kitu ambacho ameulizwa kuhusiana na Harmonize, mwenyewe amedai kwamba Harmonize yeye anamkubali sana na anampenda kutokana na kwamba ni msanii ambaye ni mvumilivu, hata kama watu wakiwa wanamsema vibaya huko mitandaoni, yani kumekuwa na kashfa nyingi tu huko Instagram kumuhusu, lakini yeye wala hajali, yani ana ile tabia ya kuwa kwamba I don't care. Hebu msikilize hapa Madam SINYA mwenyewe akimzungumzia Harmonize.
Harmonize anapenda mvumilivu. Hata akigombana maneno kama haya anakuwa mengi kwenye ma Instagram huko. Yeye ajali kama mimi nilivyo, I don't care yani.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho huyu bidada amemsifia Harmonize kwamba ni mvumilivu na ni mtu ambaye hajali sana mambo ambayo watu wanamzungumzia vibaya huko mitandaoni. So ngoja tucheki hapa comment za wadau wanazungumziaje swala hili. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Mtunda 92 amesema kwamba ila ni kweli Hamo ni watofauti sana. Kwa ule upuuzi wa Zamaradi hata angekuwa Mondi au Kiba wasingekaa kimya, wangeongea tu. Of course, yeah, Harmonize kidogo sasa hivi amekuwa tofauti kutokana na kwamba kama hivi karibuni bwana huko kwenye chaneli ya Zamaradi ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinavyoonekana kwa sasa hivi vinaonekana kama vile vinamchafua hivi kwa namna moja au nyingine, lakini Harmonize mwenyewe wala hajajali, hajasema chochote kile kibaya, haja react kivyo vyote vile, yani amenyamaza tu kimya na maisha yanaendelea low key. Sasa kuna mtu mwingine hapa anaitwa Gladness Mari amekuja ameandika kwamba bwana, mbona huyu dada anamuita Harmonize Amanazi?
Okay, ya hiyo rafudhi kidogo ya huyu dada kidogo ni ya tofauti, yani ya kipekee kidogo, sio vile ambavyo anazungumza kama watu wengine. So watu wamekuja kukosoa kuhusiana na rafudhi, the way anavyotoa yale matamshi yake. Okay, kuna mtu mwingine anasema huyu jamaa kweli kabisa huaga ajibu. Kuna watu hapa wamekuja wamesupport kitu ambacho huyu dada amesema kwamba kweli Harmonize huaga hajibu. Kuna mtu hapa anaitwa Denisi Shengo anasema kwamba bwana ninacheka kama mazuri. Kuna mtu anasema huyu si mama yake huyu. Kuna mtu anasema bwana unaweza kuwa unapaka mkorogo kumbe unakimbilia kwenye ubongo. Haya bwana. Kuna mtu mwingine hapa bwana sema amesema kwamba na don't care. Sijui kama anajua kitu ambacho alichokiongea. Kwa mtu mwingine anasema kwamba yani nimecheka sana kwa nguvu leo huyu dada alivyopata umaarufu ghafla huko mitandaoni. Kiukweli huyu dada sasa hivi ndiye mtu ambaye anayetrendi zaidi, akitoa ngoma inaenda. Okay, kuna watu hizo ni comment za wadau. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake akasema bwana huyu mama awe makini sana na Mwijaku asije akamfilisi kiduka chake cha Kariakoo. Umeona bwana, Kuna mtu mwingine amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Sophie 3171 amesema kwamba huyu dada mbona anamuita Harmonize ya Manazi? Ni kwamba kweli hajui jina lake au anafanya hivyo makusudi tu kuwaacha watu hoi. Ya, hicho ni kitu kingine ambacho watu wamekinotice. Lakini hayo ndo maneno ambayo huyu bidada ambaye anafahamika kama sasa hivi huko mitandaoni anafahamika kwa jina la Madam SINYA. Hilo ndo jina lake. Hilo ndo jina lake official, anaitwa Madam SINYA, na ndo hicho kitu ambacho amekizungumza. So ni kwamba kiukweli amepata umaarufu wa hali ya juu kwa sasa hivi. Ukipita sasa hivi mitandaoni bwana, amekuwa akizungumziwa sana. Yani anazungumziwa to the maximum. Yani ni kwamba kila video utamuona, na hivi karibuni tu tumemuona mpaka ameanza, sio tu kwamba ameanza kuhojiwa tu kule dukani kwake, tuliona alifanya interview na media nyingi tu kubwa pamoja na ndogo, lakini sasa hivi ameanza kwenda mpaka katika media house pia kwenda kufanya full interview. Umeona? Yani sasa hivi anafanya full interview. Hiki ni kitu ambacho kimekuwa ni cha kawaida sana. Umeona? Hii imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Yaani mtu akitokea tu sehemu fulani anaweza akapata upepo akatrendi moja kwa moja. Tumeona watu wamekuja na kuondoka. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna lile tukio la kulikuwa kuna wale wakina Dr. Shika, kuna hawa wakina Pierre, ni watu ambao wanaonekanaga mara moja, lakini watu wa Tanzania wanatokea tu kuwapenda na moja kwa moja wanapata umaarufu. Sasa this time around imekuwa ni zamu ya huyu Madam SINYA, ameanza kupata umaarufu kweli kweli huko mitandaoni, na sasa hivi tunaona anakuwa anafanya interview nyingi tu. Siku sio nyingi tutaanza kumuona naye pia anaanza kupata ubalozi katika makampuni tofauti tofauti bwana. Hicho ni kitu cha kawaida kabisa, kinaweza kikatokea anytime soon. Lakini leo tulikuwa tunataka kwanza tu tuzungumzie upande wa Harmonize kwamba waandishi wa habari ambao wanafanya naye mahojiano waligusia hilo swala kwamba je, ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Harmonize? Hayo ndio aliyoyasema. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, unazungumziaje ili swala ambalo bidada amelizungumza kumuhusu Harmonize? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.